Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama. Hi, Annie Kim, hi boyfriend, hi. Eunice Gashohi, hello boyfriend, hi. Esther Kamau, hi. Elizabeth Nariaka, hi. Lea Buthia, hello. Hello, hello. Mambo vipi? Nataka mufike watu at least watu 50 niwaambie kenye ninasema, kwa sababu nimeona kuna watu hatuelewani, kuna kitu hatuelewani. Hope my voice is okay. Alafu sijui tuko Facebook live gani? Unajua sasa mtu mwenye ako na Facebook mingi hajui. Aha. Becky Gichuru, hi bro, hi too. Aha. Haru haru wa Kenya. JB amen aje boyfriend. Job amen aje boyfriend. Hi. Haya. Wakenya wenzangu, mambo vipi? Kama kawaida mimi mnajua naitwa Njau wa Qatar ama naitwa Njau wa Gulf. Haya. Mimi niliambia watu kuna kazi ya wanaume inakuja very soon. Lakini watu wanaona kama mimi ndiye wa kwanza kuambia watu itakuja, alafu inakaa kama wamegojea. Unasahau nyinyi wa Kenya tumegojea huduma namba for that long na bado haijaifika. Hivyo mimi nikiwaambia kazi inakuja, usidhani ati kazi haikuji. Ninajua kenye ninafanya. We are still waiting clearance from Ministry of Labor. Hiyo ikifanyiwa clearance ni hivyo. Kwa hivyo najua kenye ninafanya nikiwaambia mgojee. Watu wana shida wakisema mimi nilikuwa nakuja kudanganya. Mimi sikujagi hapa kudanganya. Ningetaka kudanganya ningeenda kudanganya na huko, lakini si hapa. Yaani watu kugojea kitu kidogo mpaka kitu ya bure kugojea ni shida. Mtu ana comment venye anataka na kitu mpaka kazi yenye iko ni kazi ya bure, si ati ni kazi unalipishwa kitu, lakini unashindwa na kugojea. Mtu akikupea alert, mimi nakupea alert ili ukae ukijua kuna kazi kama hiyo. Na nikawaambia nitawapatia time mwenye hana passport aende achukue passport. Watu wengi wanakuja kwa inbox anakuambia mimi sina passport but I would like you to help me ili nipate job. Nitakusaidia aje? As long as you don't have passport, the passport is the first priority because it is a traveling document that you must have whether you like it or not. No matter you came from where, hata Uhuru, hata Obama ama nani akitaka kutravel lazima akuwe na passport. Mimi nawapatia time mtu akuwe amepata passport, lakini watu wengine wanajifanya kichwa gumu, wanakuja kuongea venye wanataka kwa Facebook. Mimi nikisema kazi inakuja, ninajua kenye ninasema. We are still waiting video clearance itoke. Alafu wewe unajua hata mwenye anakuja kuongea sana ni mtu ako huku already, ni mtu tu anataka tu kupay attention ili apate likes kwa Facebook. Acha niwaambie watu wajifunze kugojea kitu. Sababu si hata huduma namba huaga tumegojea. Ni vitu ngapi tumegojea hii Kenya na watu hawakasiriki? Lakini mimi nikikwambia tugojee kazi, mimi najua kenye nafanya. Mimi sifanyangi kitu ya kubahatisha. Kitu kingine mambo ya commission, wacha niwaambie kitu kingine. Mimi nikikwambia commission 120 ujue kunalingana na kazi yako. Kuna kazi zingine inaweza kuwa commission ni 100 kwa sababu ya kazi yenye unakuja na mshahara yenye unakuja. Tena mimi niliwaambia nikikusaidia Wakenya si ati nikusaidia nikulete huku free.
Hata brother yangu atakuja na hawezi kuja free. Hata kuna watu wengine wetu wanakuja na hawakuji free. Mimi nitatoa wapi pesa ya kukulipia ticket? Nitatoa wapi pesa ya kwenda kukufanyia clearance? Nitatoa pesa wapi ya kwenda kukufanyia ya kwenda kwa Minister of Labor ili upigiwe stamp? Nitatoa pesa wapi ya kwenda wewe upigiwe stamp kwa Qatar Embassy yenye iko Kenya? There is a lot of things that we need to do for you to come here. It is not like before, the way people used to come. Nakumbuka kesi ya yenye ilikuwaga ya human trafficking. Now we don't have these things for human trafficking. Ile kitu tunaongeaga hapa, kitu inasikika mpaka na serikali wanatusaidia na wanafanya. Hizo vitu zote hazikuwaga hapo mwanzoni. Mambo na clearance, mambo mimi hata kuna watu wangapi wamekuja huku bila mpaka nini, mpaka good conduct, na sasa huwezi kuja bila good conduct. Hizo vitu zote, hiyo ni process. Lakini wewe ukiambiwa mambo na commission unataka ukuje bure, mimi nitakutolea wapi kazi ya bure? Kazi ya bure mimi nitakutolea wapi? Unataka ulipie ticket, utakuja na nini? Ukiitishwa 120, hiyo ndio inakulipia mpaka ticket ukuje. Lakini mtu mwingine anaongea tu aongee kwa sababu ako na bado ya kucomment. You have to comment what you know. Stop commenting because others are doing. Kuna watu wamekuwaga wakinifuatilia vizuri sana na wanajua hii process, kwa sababu hii job hii si job is a process, si kitu ya kukuja huwa kama miba. Eh? Mimi si na hiyo pesa yote ya kukufanyia hizo vitu zote. Ndio maana nikikwambia 120 ujue kuna kazi inatakikana hiyo pesa yako. And me I'm very good kwa sababu nawafanyia kitu ambayo si eti unakuja kunilipa pesa mbele alafu tunaanza kusumbuana na mambo na visa. Mimi nakwambia ugoje mpaka visa ifanyiwe process, nikwambie you are ready, visa is ready to print. Alafu unatuma pesa yako nusu. Kwa sababu watu wengine wanaenda wanatolewa mpaka visa, mtu anamtrust vizuri, unatolea mpaka mtu visa, alafu anakwambia hataki job. Kuna mama mwingine alinipigia na alifanya vizuri sana kwa sababu yeye nilimuunderstand. Aliniambia I'm very sorry, brother yangu amefanya nini, ameangukia kazi ya KDF na already visa yake ilikuwa imetoka. Tabu niambie ni pesa ngapi nikutumie ikansoliwe. Kwa sababu visa ikitoka lazima iende ikansoliwe. Hiyo nadhani hiyo gharama ni nani? Huyo ni mtu mzuri anaelewa kwa sababu ako huku na anajua huwaga visa inakansoliwa na anatupa pesa ili passport yake irudishwe. Watu wanajua hiyo story yote. Eh? Sasa sisi mimi kukwambia nitakuja nitakusaidia upate job, si kukwambia nitakuleta huku free. Mimi nilikuambia nitakusaidia ili uache kuwa ukipeleka pesa yako inaumia. Nikipeleka passport yako unanyang'anywa, inashidaga na agent. Agent mpaka anahama kwa sababu alikuwa amefungua ka kioski na hapo anakudanganya ni ofisi yake, alafu wewe unashidaga ukiendea passport. Mimi ukideal na mimi kitu yote ni wewe uko nayo, passport ni wewe uko nayo. Nikikutumia mimi nakutumia tu kitu na cyber, unaenda cyber unatoa una sign unanirudishia. Hakuna mahali unauzana na mtu mwingine. Nikikwambia enda kwa Qatar Embassy enda upigwe stamp unaenda. Nikikwambia enda mahali Minister of Labor upigwe stamp unaenda, ili ufanyiwe mpaka clearance. Hiyo kazi nyingine inafanyiwa na huku. Hakuna mahali unauzana mtu atakukon. Wewe ni mimi tu na wewe. Wewe tuna communicate na wewe ukiwa Kenya. Nakwambia fanya hivi, enda mahali fulani, enda upigwe stamp kwa serikali. Eh? Lakini watu wengine wanajifanya wanajua hizi mambo na hawajui. Kama hujui kitu, ngojea uambiwe na wenye wanajua. Mimi tunajaribu kusaidiana na wewe ili usikonue pesa. Hakuna mahali utapeleka passport itihodiwe na mtu. First of all, why should someone hold your document? That is your personal document. Kama ako na kazi ya kupea kazi, lakini si akae na passport yako. Anakaa na passport yako kama nani? Anakaa na passport yako kama nani? Na ndio maana saa hii agent mwenye nilikuwa nimepeleka Wanjiku Meri, mwenye nilikuwa nimewapelekea alikuwa amekubali kuwatolea kazi bila nini, kazi bila kulipa pesa. Lakini saa hii hawezi kubali kwa sababu ametoa visa mara ngapi watu wakikataa kulipa. Nani ataenda hiyo gharama? Si ni kampuni? Nani ataenda hasara ya kucancel hiyo visa? Watu unajaribu kukua mtu mzuri kwa watu, lakini wao tu ndio wanakupiga na mawe. Mimi siwezi zoea kupigwa mawe kwa sababu hii ni kazi ya kujitolea, afadhali ikae. Ya tafadhali tukae tuendelee na sinema yetu kama kawaida. Mimi siwezi kuwa nikikuwa ati tunatetea Wakenya wenye wanateseka Saudi Arabia, wenye wanateseka wapi, alafu nikuje kuwaletea tu, niendelee tu kuwapeleka mashidani. Mimi najaribu kuwatoa kwa shida kwa sababu nao I know a lot of things.
Kumbuke nikiwaambia mambo ya ile story yote mnapelekaga embassy, hiyo mashida yote. Hizo mashida zote mnapelekaga embassy, najaribu kuwasolve nikikwambia wasichana sana sana juu nyinyi ndio mnashindaga embassy juu ya mashida. Najaribu kukwambia usifanyie bosi wako kitu hivi, usikubali kupewa kitu hii, kwa sababu hiyo makesi yote ndio inakuwaga embassy. I know all those problems that you have. But if we try to solve together here, because now I'm trying to, there is those people who listen and who have a very good muk. Muk is tobo. Muk na Kiarabu ni tobo. Kuna watu wako na tobo na wanaelewa hizi mambo. Wacha kujifanya kitu ambayo hujui. Ngojea uambiwe kama hujui. Wacha niwaambie pia mimi naambiago and I'm very happy kwa mtu akiniambia kitu. I have to listen. What I don't know, I know. But you cannot know everything. Pia mimi sijuagi kila kitu. I gather a lot of information, I gather a lot of advice, I gather everything so that we can help ourselves. I'm not here because of my benefit. Hiyo 120 nikikufanyia hesabu, utaona hata mwenye anakutafutia hiyo kazi, hata nisijui anabakigi na nini. Hiyo pesa yako unatuma 120, ulipiwa nayo ticket. Hiyo pesa yako unajua wewe ndio unatafuta kazi, wewe ndio unataka kazi. Alafu watu wengine, kuna mtu amekuja akacomment ati 120 unaweza anza nayo biashara. Hata 5,000 unaweza anza nayo biashara. You have to be smart. Wacha kufikiria ati nini. Hata 5,000 unaweza anza nayo biashara. Hata milioni 1 unaweza anza nayo biashara na ishuke, na uanze na 1,000, hata 500 unaweza anza kuuza switi. Watu wangapi wameanza kazi na 500 na inaendelea na wanakuwa poa. Kwa hivyo hiyo kusema 120 unaweza anza nayo kazi, hutumii logic. That is a crooked man or woman with no idea. It is okay. Kama unajua hivyo, si uende uanze biashara nani ya, but first of all, hakuna mtu anakuforce kukuja kutafuta kazi kwangu. Me, I don't need your money. I'm just trying to help you. I don't need anything from you. What I need is for you to saidika, lakini sio eti unadhani ni mimi ninasaidika. Lakini mtu mmoja tu anaweza haribia watu wengine. Niliwaambia huku kuna watu wanakuja wanajifanya mang'aa, wanakuja wanakukunywa pombe akidhani ati yeye ni kutesa anatesa, lakini anajitesa yeye na anatesa Wakenya wengine. Kuna mahali tulikuwa tumeangukia kampuni watu 100 na wangekuja. Ukienda huko kutaja tu jina Mkenya, hawataki kusikia jina kama hiyo kwa sababu ya kuharibu jina. Watu wanakuja huku wanaanza kuharibu majina. Kwa sababu hiyo sisi tunajifanyaga tunajua kila kitu, hatutakagi kuambiwa. Tunajifanya too much no. And there is those people who are too much talking, but they talk nonsense. They don't know what they say. You just talk because you have mouth, but you don't know what is coming from your mouth. You don't know what is coming from your mouth. Yes, we joke too much. We can go somewhere, we can joke. But when it comes to serious business, let us stop this nonsense of commenting anything that come from your dirty mind. Nimewambia sasa, nilikuwa nafanyia hiyo hesabu ya 120 your thousand, unadhani ni pesa mingi, na unakuja kulipwa kazi ya 58,000 per month. Hata nilikuwa nimewapatia pesa kidogo 22,000 Qatar riyal saa hii upiga na 29.85 inakuja almost 61,000, lakini ukawapatia 58,000 unalipa 120. Hiyo pesa ukilipwa hautakuwa ukinipatia mimi, itakuwa yako. Mimi sina haja ya mshahara yako, sifuatilii maisha yako, mi bora usaidike. Yaani hata mkijaribu kusaidia, mtu anajaribu kuwasaidia na nguvu hamtaki. Lakini kwa sababu ya watu wawili watatu wanakuja kudhani ati wananisaidia na hiyo pesa yenu 120. Hakuna kitu mnanisaidia na 120. Hiyo 120 ni wewe inakutafutia kazi. Ile kitu kidogo inabaki na kuhuyo. Mimi kazi si mimi. Mimi kazi yangu ni kukusaidia hiyo pesa yako isipitie kwa mikono ya mtu mwingine. Pesa yako inapitia kwa mikono yangu. In case of anything, you have the right to ask Njau wa Qatar question. Me am the best person you can reach first. Me am the best person who is in public. I'm the first person mwenye unaweza fikia haraka sana, hata unaweza enda upeleke kotini kama nimekula pesa yako. Kwa sababu mimi I'm here to help you, your money isipotelee. You can follow me, and me ndio maana mimi mpaka namba yangu inakuwa public.
I am here to help you. Uache kukuliwa pesa yako, uache kupoteza dini yako, kupoteza passport yako. I'm here to help you with all those things. I'm not here because of this 120,000. Hiyo ni yenye mwenye anakutafutia kazi anataka akulipie nayo ndege. Hiyo 120 ndio ataenda kukufanyia nayo clearance kwa huku kwa labor. Eh? Yeye anataka kukula Kenya anakula kwa sababu hakuna kazi ya bure. Kama ni mimi naweza kutafutia kazi ya bure. Nowadays we are not now going to be good to people now. Kwa sababu wenye unajaribu kusaidia hawataki kusaidika. Me, I'm only here to protect your money, to protect your passport. Nowadays huku huwezi kuja kwa sababu watu wanakuwa watu ni criminal. Wanadhani ati sasa ni venye unaweza kuwa ukipita kama hapo awali. Sasa hii kuna mpaka mambo ya kwenda nini quarantine. Sasa hii kuna vitu kama entry permit, hiyo inapeanwa free. Ni vitu mingi hamjui. Wenye kama uko Kenya, kama hujui kitu, gojea uambiwe. Mimi siwezi kuja hapa nikiwa na haja na pesa yako. Kazi yenye nikikwambia kuna kazi ya free inakuja, I know what I'm saying. It is a process. Wait clearance from Minister of Labor, wacha ifanyiwe clearance. Job inakuja. Mwenye atagojea gojee, lakini kama hutaki kugojea unataka ufanyiwe nini? What can I do to you? You are just commenting everywhere, oh, this job tulikuwa tunapromisiwa this, that is to alert you. Nikikwambia that is, I'm trying to alert you ujue kuna kazi. Kama huna passport uende utafute. Hizi siasa kukuja, unajua sasa ukikuja kutafuta kazi na huna traveling passport unataka nifanye nini mimi? Mwingine anakuja tu ananiambia mimi je, niko tu na CV. Sasa CV nipeleka wapi? Anybody can have CV. Hata mtoto wako anaweza andika CV akae nayo, lakini anaandika atafute kazi wapi? Si atafute tu Kenya. Lakini kama huna passport unataka kutravel na nini? Ama watu wako kuna mahali kwingine unaweza travel bila, kuna kitu kingine bila passport unaweza travel nayo, mimi sijui. Eh? Kazi ni mingi. Kazi ni mingi Gulf. Eh? Kazi ni mingi. Kuna kazi ya waiter, waitress, cashier. Hiyo past kama sasa hivi, kama leo nilikuwa nimeweka kazi ya pass ya parsley na sandwich maker na nini na salad. Si salad ati unaenda unaweka unachukua kitunguu ati unajua kumix kitunguu na nyanya na dania. There is too much type of salad. Kama hujasomea, there is too much type of salad here. Masalad zinakuwaga mingi kama hujui kutengeneza salad. Si ile kachumbari ya nyanya na kapilipili kwa ubali, sio hiyo tunaongelelea. Na ndio maana hata mwenye aliniambia mwambie wajichukue ka video kadogo ya 1 minute ama 30 second akitengeneza salad. Sababu most of people hata hawajui salad yenye tunaongelelea. Si salad ya kachumbari na nyanya na kitunguu na kapilipili kwa ubali. Hiyo sio salad. Hiyo ni kachumbari. Kuna salad una mix vitu mingi. Unaweka mayonnaise, unaweka tahina, unaweka too much items. Hummus, baba ganoush, too much items. Huh? Watu wengi walikuwa wanataka kazi ya security. Watu wengi walikuwa wanataka kazi ya security. Sahi kazi ya security it is on a high demand. Mimi ni mkumbuke nikwambie, sitaki kukua ati kazi tu ni ya kazi ya nyumba. Nataka tu upgrade Wakenya wajulikane, kuna watu wamesoma na wako na kazi nyingine wanaweza fanya, si ati ni kukuja kwa sababu wewe ni msichana umetoka Kenya, unaweza fanya tu kazi ya house manager. No, that's what we are trying to put down. Watu wengi waomoke waende juu. Kuna watu wengi wako huku Qatar wasichana na hawajui venye process inaenda ya kuchange kazi. Usiache kazi yako ya nyumba ukidhani utakuja kupata visa yako ni ya domestic worker. Hiyo visa kupata nayo kazi si usidhani ni hivi hivi tu. Because mwenye amekupatia hiyo visa hata nyimwa visa ingine akifanya ni it is a process. It is a process. Mimi nikiwa unaona ile siku nitakwambia now get ready. Nitakuja live niwaambie kazi ya free imekuja. I know what I am doing. And I know that that day watu wengi watakuja kwa WhatsApp yangu kuniambia hawana passport.
Mimi nikikwambia utume CV yako kwa email, unajua kenye nafanya, because I know too much people will come to my WhatsApp. Lakini ukiwaambia watume email, hataki kutuma na email. Hiyo email mimi, it is very easy for me to forward kwa kampuni. Kama leo asubuhi niliambia watu, jana niliambia watu watume email. Saa hii asubuhi nikiamka nilikuta nikiwa na 227 messages WhatsApp. Mimi nafanya kazi, nafanyia Mwarabu kazi. Hiyo time yote, na mwingine anakuambia hi, alafu anakuambia ati ulisema aje. Read and understand. I cannot be explaining everything after from Facebook, alafu nikuje sasa tena WhatsApp nikuexplainie. Hiyo time mimi personally nitatoa wapi? Put yourself in my shoes. My number is public. What do you expect? I have a lot of people. Don't think that you are coming WhatsApp wewe peke yako. Mnakuja mkiwa wengi. Wacha kupitia mlango ya nyumba. Sikiza Kenya inakuwa nasema. Ndio maana nimekuwa na YouTube na Facebook ya kukuelezea hizo mambo. Kuna wengi mimi mpaka nimepini mpaka namba, nikipeana namba, mtu anakuja sasa tena kuniomba namba kwa sababu hataki kuchoka na hataki kulisten kama watu wale wengine. Wenye saa hii wenye walinisikiza wako kwa mura, saa hii wako class. Leo tuko date. Leo walikuwa wanaenda date 15. Unadhani watu wangapi wako kwa hiyo kampo wanasoma saa hii wataenda Saudi? Unadhani watu wangapi? Mwenye alikuwa anasikiza hata hakuwa wengi wananipigia, wananitumia message wakiwa huko, Jau tumefika na huku niko poa, sasa mambo inaendelea vizuri. Jau tumeleta, kuna watu wengine wameletwa sasa, tunaendelea kukua wengi. Jau tumeambiwa tutafanya mtihani after 3 weeks, bado tunasoma. If you don't follow like others, what do you expect me to do? Mi nafanyia Mwarabu kazi. Hii namba ndio inafanyaga na kazi na customer wangu. Ndio nafanyia nayo customer wangu kazi. Kwa hivyo ukiniona online usidhani niko online nikichat na watu wengine. Mimi niko busy na customer wangu wa delivery. Hao ndio nahudumia saa hiyo. Mimi nakuwaga I'm very busy person. Kwanza Friday mtu kunipigia simu ama kunitumia text, hiyo naonaga ni kama madharau kwa sababu nimesema mara kama 26. Very busy. Usidhani ati mimi usinionage ati Facebook na YouTube dhanigi sinaga busy. I'm very busy. Not unless maybe niache hii kazi yangu nafanyaga, niwe nafanya hii ya Facebook na YouTube peke yake. Watu wangu, mimi ninawapenda sana na nataka muomoke. Saa hii nawaambia Qatar kutakuwa kazi mingi kwa sababu mjue kuna World Cup 2022. They need a lot of stuff. Everybody. Saa hii wanataka watu wengi kwa sababu Ramadhani inakuja. They need a lot of stuff. I know. Hii ndio time ya kupata job. Lakini wewe hutaki kulisten, unataka tu kupitia mlango ya nyuma. Mimi sinaga corruption. I think I'm the only person in this world I don't do corruption. Usidhani ati tukuhudumia ati udhani mimi nitakufanyia corruption. Hapana, I don't have best friend ikifika ni hapo. Everybody is my friend. You are all my friend. You are all my friend. So do follow what I say. Do like others tupate job. Nikikwambia commission, siwezi kulipisha kazi ya inalipwa 1,100 nikulipisha 120. How stupid am I? How stupid can I be? Siwezi kupata job ya free. Unajua kuna job zingine zinakuwaga za free. Hiyo ni direct job. Alafu nikuje nikwambie leta 50,000. Hata kama nataka kula kitu kidogo, hata sio mimi, tuseme mtu mwingine, hawa wenye wananitafuta hizi job, wananipea hizi job. Huyo agent mwenye anataka tuseme fulani, kama anataka kula job, hata mimi naongea na hapa, hapana, wewe hapo unafinyilia wa Kenya. Lakini nyinyi nikiwaambia hivi mnadhani mimi nataka kazi. Acha nione mtu anasema niulize. Ati mtu anauliza aje? Ngina monto baba. Nimesema commission inategemea na job yenye unatafuta. Nimesema hivyo. Mambo ya security, nimesema mambo ya security. Job mimi ni ile kazi na ile kazi huaga na post ndio iko for now. Siwezi kuja kukwambia mambo ya security na hakuna kazi ili nikupee kitu promise ya bure. I don't promise fake things. Sasa hii watu wenye wanatakikana sana, watu wengi wanatakikana ni hoteli.
Kuna mtu mwingine alisema mimi nimesoma niko na diploma. Hiyo ni mtu hiyo vitu zingine mimi naonaga na hilo ati mtu anasema ati 43,000 ni huku Kenya, hiyo iko job ya 43,000. Akasema that is a peanut. That salary is a peanut. Na mtu ako jobless, na kuna mtu mwingine ako huku hajasoma kama yeye analipwa mpaka 70,000. Wakenya na Marigo hiyo mpeleke na huko Mombasa muende mkaswim nayo. Kama unaona mshahara ni peanut, endelea kugojea hiyo Kenya. Si unadhani watu wangapi wako na diploma na degree? Lakini kama uko na connection, enda kwenye hakuna peanut. That salary is a peanut, 43,000. Yeah, it is a peanut. Na uko jobless. At least ungekuwa job uongee kama mtu mzima tungekuamini na utuonyeshe payslip. Uko na unasema peanut na hata hujui payslip ni nini juu hujailipwa. Hujaipata job hata ujue payslip ni nini. Unasikiaga na wengine ama unasoma kwa gazeti. The peanut. Watu wanajifanyaga ati venye ati wao wamesoma kuliko wengine. Hii kazi haitaki hasira. Hii kazi haitaki marigo. Haitaki marigo. Kuna msichana wa kazi huku anafanya job ya hao analipa pesa mingi kuliko hata mtu mwenye amekaa huku Qatar. I'm very sure msichana mwenye amekaa job ya hao for over 3 years, 4 years analipwa pesa mingi sana. Kwa hivyo wewe usidhani ulikuwa unatutisha tukisema mshahara ni peanut. We don't care about you. 43,000. Nasema ni peanut na ni job na ni starting salary. Kama umesoma. Alafu watu wengine hawajui kuandika CV. Wacha niseme yote. Mtu unamwambia tume CV, anakutumia CV unashindwa sasa hii ni CV aina gani? Mtu anatafuta job ya cleaning lakini anaandika vitu zake hapo. Hata huaga tuna fake vitu zingine. You have pelekana na kazi. Pelekana na kazi yenye unatafuta. Kama ni ya waiter, kama hujafanya waiter, you can fake at least kidogo. Bora tu unajua unaweza fanya kenye unaulizwa. Lakini unajua watu wenye wanafanywa interview, kwa sababu kuna watu wanafanywa interview na simu, wanaulizwa maswali wanaanguka. At least kuwa na experience kidogo, hata kama hujasomea, jua mambo ya kawita kidogo. Unaweza ulizwa swali ujibu useme wao waona ni kweli. Eh? Eh? My friend, ati mnadhaniji ati wenye wako huku job hatujasoma. My friend, we are thumbed people. Some of us have gone to United Kingdom for further education. Like me, if I start telling you about my school background, oh my God, you will cry. Wasichana, watu wenye mko gafu, msidhani msidharauliwe na mtu, wasidhani mnasoma. Pesa haitaki masomo, pesa inataka akili. Si unadhani unatu masomo? Eh? Eh? Hebu ona mtu anauliza swali hapa, ati ukipata bosi mzuri 50K inaweza fika hata 80,000, hata 100. Kuna watu wanalipwa more than 100 huko Qatar, lakini si job ya nyumba, kazi zingine. Eh? Niliwafanyia hesabu ya watu wa Talabat, nikawaonyesha venye kunaenda, lakini mtu hawezi kuja ati aendesha bike huku. Za huku si nduthi, za huku ni bike. Wewe uko na pesa hata kuliko kansela wanalipwa pesa ngapi? Kansela wa kitabu before wa katiba hao walikuwa wanalipwa 85,000. Uko na pesa unafikisha 100K depending on you. Ukikuja huku ukikuja kusile hutapata pesa ukiwa na mambo ya Talabat, lakini ukikuja kufanya job for 12 hours one month you can make 100K. Believe me not, I know what I'm telling you. I have a lot of experience with this job. Msinione hivi hivi mimi. Mi najua Kenya nawaambia. I told you guys for how many years I've been here in Qatar. I have a lot of experience because the reason why I have to do a lot of research. Mimi ni mtu wa kuenda. Mimi ni mtu wa masafa. Mimi si mtu wa kungojea ati gari nikujia hapo niende. Mi I go myself.
Bro, sis, tukiacha maringo tutaomoka. Tukiacha maringo tutaomoka. I'm very sure sahi kuna mtu ana struggle Kenya apate job ya 5,000. Na mimi siwaga siwadaganyi. Mimi niliwaambia siwezi leta Mkenya kazi ya mjengo huku. Kwa sababu ziko. I told you guys I will never bring you those job ya mjengo. Kwa sababu najua weather. Wakati wa jua inakuwaga ni tafash. Kwa hivyo mimi siwezi kuleta kazi najua utakuja kuumia mpaka na weather. Na mimi sitaki Wakenya waonekane kama ni watu ati kazi yao ni labda ukuje ukuwe manager, hiyo tunaweza ongea, ama ukuwe foreman. Hiyo hata unaweza kuwa millionaire with one year. Sababu utakuwa ukilipwa pesa mingi. Foreman ukipatikana wewe ni foreman, wewe unaweza kuwa millionaire mpaka uleta familia yako huku, mwe mnakaa nayo huku. Kuna job mimi siwezi kuchagulia nikiwa huku. Because I know about weather. Huku jua inawakaga kuliko ile ya kali. Jua kali. Huku jua inawakaga unaiangalia hivi. Unatoka nje, kuna time hata mnakanyagwa na afisa kutoka nje. Mnawekewa curfew juu ya jua. Kuna masaa huwezi enda. Kama ni kutoka unatoka mpaka na goggles zile za black. Juu jua imewaka. Na ndio saa hii tumeelekea Ramadhani kuwaga kamewaka hivi. Unakunywa raban, unakunywa raban, unakunywa raban, unasikia yes, unakula dates. Sawa. Kama mimi saa hii nakunywa maziwa. Na ni maziwa ambayo haina maji. Ili nipate sauti ya kuwaongelesha Wakenya. Mimi sifanyagi kitu sijui. Kuna mtu anasema hawajui tahina. They don't know tahina. Hiyo unakulaga nayo kubus, my friend. It's so sweet. Kwanza ukikula nayo kubus moto tahina. Kwamba inakuanga fiti jo. Na niliwaambia msiwe mnataka hizi job za cleaner sana. Na unakunywa maji ukiwa umeifanya ice. Mpaka unakula ice cube zingine unawekaga huku juu ya juu ni moto. Tell them the truth, my brother anataka job. Kama anataka afuate sheria ya Facebook na YouTube. Mimi siwezi kuwa nikideal na watu hawa wote. Sasa saa hii mko 174. Imagine nyinyi wote mkinitumia mimi sijaomoka ati niko na manager ati mtu wa kudeal nayo. Mimi ndiye na deal na simu yangu. Yeah. I deal with my own mobile. Wakenya tusikue gaidi. Tuache kuwa magaidi. Simu ukinipigia ukiwa Kenya huaga sikuchukulii na kusifia credit. Kwa sababu zingine unachukuaga anasema haro inakatika na labda alikuwa ameweka 50. Mimi niliwaambia ukitaka kunitumia message ni ukienda kwa agent mmemalizana, anakuambia hivi sasa hiyo message kama huaga na reply. Sasa kile zingine unaona nimebrutiki. Kuna mtu aliniambia I'm ignorant. Sasa hiyo message hata nilikutana nayo niliiona hivi nikasikia kulia machozi. Nikijua venye nimereply message kadhaa hapo anasema niko hata sikumjibu, sikumreply, na nilikuwa ningemreply kwa sababu swali yake ilikuwa ina make sense. Lakini kwa sababu ya kuniambia niko ignorant, amenitumia message saa 6 na dakika 14. Alafu saa 6 na dakika 17 akatuma ingine. Alafu saa 6 na 19 akasema niko ignorant. Huyo ni mtu anadhani ati mimi niko hapo juu yake peke yake. I'm not there because of you alone. I'm here because of many Kenyans wenye wako na. Kuna watu hunitumia message mpaka naisoma after 1 week. Mimi wacha niwaambie, mi si mnajua nilikuwaga mgonjwa wa kichwa. Mimi nilikuwa naumwa na kichwa mpaka nilikuwa nadhani I have a brain trauma. Sometimes I don't sleep nikisoma hizo message. Alafu nikakaa chini nikajiambia hata kama Mungu ananilipa na njia ingine tu, hawa watu Hapana, siwezi jistress sana juu yao. Wengine they don't be patient, they are not patient. I can be a guidance counseling. I can counsel them. Mimi ni watu wengi sana wamekuja kwa inbox wakiwa na shida, nataka kwenda nyumbani, hataendagi. Si kujigamba, lakini namuonyesha the way to survive in this gulf, the way to survive in it. Watu wengine wanadhani tujuao ni mabeste wangu sana, ati sababu tunakuwaga mamoriu, ati akikuja ati pia namfanyia favor. I don't have that time for favor. Follow like others. Nimesema mimi sinaga best friend. Ikifika ni hii job, you are all my best friends. Lazima tupelekane sisi wote. Na ukitaka vizuri Mkenya yeyote, ukitaka kazi yako isucceed, usikuage unafefa watu wengine, ati wewe unaacha wengine. Hapana. Kama wewe uko straight, fanya job straight. Eh? Watu wangu. Ati yule anasema that me I said uko ignore na tukasija kuona live kwani iko nini? Kama unasikia ka Kikuyu ningesema hiyo Kikuyu. So nikikwambia mambo ya 120,000, 100,000, wewe usidhani ati nataka pesa yako sana. Mimi ni kukusaidia pesa yako isipotelee na passport yako iache kuwa, kwa sababu shida mko na mingi. Jana niliwaambia, jana kuna mtu, wacha niwaambie kwanza hii story. Are you ready? Niwapatie hii story. Wacha nitoboe siri. Niwaambie hii story. Wangapi wanataka niwapatie story? Wangapi wanataka niwapatie hii story? Niliwaambia mambo na Conman. Wangapi wanataka niwapatie hii story? Semeni ngoe ni kaede. Semeni kaede muone nikiwaambia. Na hata nilikuwa nimeweka video jana nikawaambia, remember on November I told you about Conman. On December I told you about it. Kuna nini? Mwenye nataka ni kuna huyu sijui Omar alikuwa amepost jana about mtu aliwakono. Mimi nilitumiwa message kama 10 na watu different. Mmoja alikuwa mpaka karibu alie, ananitumia voice ana ati ako kwa shida. Ati ako kwa shida. Kwa sababu kuna mtu fulani ambaye sitataja jina yake. Kwa sababu tuliongea na yeye, nitawaambia venye tuliongea na yeye. Mtu ako Kenya, amewaambia watu kuna kazi. Kuambia watu kuna kazi, akawaambia mpaka kampuni, jina ya kampuni, all those details. And mimi huaga na screenshot na iweka mahali. Hizo vitu zikitakikana na huaga na nimeziweka mahali. Hiyo chat, akichat, kuna sababu kuna watu huaga wana delete. Mimi ukimaliza kuchat na kuscreenshot na iweka. Na screenshot na iweka. Huyo mtu akaambia wa Kenya kuna kazi fulani huku Qatar. Akawaambia kuna mtu anaitwa Mahamud. Na watu wa Kenya sijui mnafikiriaga na nini. Mtu ni Mwarabu ako huku, si Mwarabu wa Kenya, Mwarabu wa huku anaitwa Mahamud, lakini anatumia namba ya Kenya. Kwa sababu nilitumia namba ya Mahamud, watu wote wenye walinitumia story na mwenye sasa mwenye main mwenye alinitumia story, mwenye alikuwaga ameconnect watu, ananitumia mtu wacheni niwaambie, sijui mnabebago aje. Mtu anakwambia mimi ndio niko na kazi, Mahamud ndiye ako na kazi, na alafu mimi ndiye nitakuconnect. Huyo Mohamud mwenyewe namba yake ni ya Kenya. Mwenye tu bado ako huko ni ya Kenya. Pia hapo tu inakuelewa, inakuonyesha mlikuwa mnakoniwa. Huyo jamaa mkamtumia pesa watu sitaki kuongea kitu haiko, lakini hizo message zilikuwa za, nimetumiwa message zote za nini? Message zote za hiyo pesa zenye alikuwa anatumiwa pesa. Message zote za M-Pesa.
Niko nazo zote, watu wote wenye wametuma pesa. Na mkumbuke nikiwaambia mnaweza koniwa kwa sababu ni November na December. Hiyo kitu ilikuwa inafanyika hiyo time. Mkaenda mkaanza kutuma kwa sababu mnaona vitu zinapostiwa Facebook. Watu wengi huwaga na post Facebook. Mkafanya ile kitu. Mlikuwa mnatuma pesa, hamjui mnatuma nini. Mnatuma pesa, mnatuma pesa, mnatuma pesa. Wenye kiliumana, Njau wa Qatar, I need your help. Jamaa nilimuigia inbox na simu yangu. Tukaongea, nikamtumia hizo vitu zote, karibu anitusi, alafu akaniblock. Kunikulisha block, nikaona hii kitu imekuwa too much kwa sababu vitu ni mingi. Mimi nakuwaga na another secret number. Nikamtumia, nikamwambia it's Njau wa Qatar again, I'm back. Nikamtumia picha yake kwanza, nikamtumia hizo vitu zote, akapay attention. Akaona hii kitu imekuja kukua too much big. Jamaa tukaongea na yeye vizuri, akaniambia hata alikuwa karibu kusimamishwa kazi kwa sababu anafanya na immigration. Akakubali kuwalipa pesa nyinyi wote wenye mlikuwa mmekoniwa. Mnalipwa hiyo pesa yenu yote. Mnalipwa pesa next month. I will be the witness kwa sababu mimi nimemhold hivyo mpaka hivyo. Akitaka kudanganya tuko na screenshot mpaka namba yake. Hiyo pesa yote mnarudishiwa. Kwa sababu aliniambia ati job ili backfire. Lakini pia wewe jiulize, Mahamudi mwenye ako huku ako na namba ya Kenya na mwenye uko Kenya, si huyo ni mtu anachezea wa Kenya? Tuache kubebwa vibaya. Pesa mtakuwa mkiumizwa. So that's what I'm trying to protect from you. I'm trying to protect your money. I'm trying to protect your passport. Usikuwe unaambiwa, oh, kuna kazi, tuachie passport. Oh, kuna kazi, lipa pesa nusu. Haya, watu wenye mmekuja juzi kwa my WhatsApp mkanitumia visa zenye mmepewa na my agent za Qatar. Niliwaambia za Qatar. Ni watu wangapi nimeangalilia nikawaambia fake na ninakutupia na, unajua huwezi, hiyo huwezi screenshot. Hiyo unapiga picha hivi. Kwa sababu hiyo screenshot huwaga inakwambia it is a secret document, you cannot screenshot. Unapiga picha. Watu wangapi nimesave? Huwaga wakiwa wamewekewa hizo vitu. Ni watu wangapi nimesave? Juzi tu na akwambia nitumie passport namba yako tu na kuangalilia kama mtu akikudanganya. Wengine mpaka anapewa visa ya karatasi, unaona hata siku, hata nilimwambia this is a fake document hata before niangalie. Kuiangalia tu hivi, this is a fake document. Nikaenda nikamwambia but let me check it for you. Ninaenda namuangalilia vitu fake. That's what I'm trying to protect from you. Mimi ukiwa umedanganywa huku una visa, kuna mtu mwingine huyo ndiye alifurahia kwa sababu yake hakuwa anadanganywa. Kuna watu wanafanya kazi, kuna agent wanafanya kazi mzuri sana. Hata huyo agent venye sijui jina yake, hata sikuuliza huyo msichana, ningemu compliment hapa hata watu hata apate wateja kwa sababu hadanganyi watu. Niliona anafanya kazi mzuri huyo, simjui, but I would like to know her or him, I don't know. Watu wanadanganya, unapewa karatasi fake. Let me tell you again. Let me save you from this agent. Signing a offer letter, that means nothing. Signing an offer letter, that means nothing. Usiambiwe tu kwa sababu you have signed an offer letter, give me commission. For what? Ati give me ati half nini? Offer letter, that means nothing. I can also give you a fake paper or my original paper you sign offer letter. That is nothing. What you need is visa. And let me tell you, visa mimi kuangalia ya Qatar inakwambiaga before print, inakwambia this visa is ready to print. And if visa is ready to print, hapo ndipo tunakuja tunakwambia now give us the half amount. Kwa sababu hatuwezi enda kuprint visa yako alafu kuja kutufanya nonsense venye zinafanya watu wengine huko. There is a lot of things, my dear friends, you don't know that you should know.
There is a lot of things I'm trying to save from you, but you don't want. Huh? Huh? I'm trying to save a lot of you. Kuangalia visa mimi siwezi kulipisha hata coin. Kwani hiyo ni nini? Si ni kuandika tu namba na kuangalilia. Free job. That is saving your energy, your fare. Watu wanatoka huko Eldoret, wengine wanatoka Namanga, mwingine ametoka Murang'a. Una shida ukilipa fare unakuja kuangalia kitu nonsense kama visa ilitoka ya kwenda Qatar. Na kwa sababu agent alikwambia your visa is ready, tuma pesa. Anakupatia visa fake akikwambia now you are waiting for ticket. Alafu ina delay kwa sababu alikuwa na shida, alikuwa ameshida kulipa nyumba, kwa sababu anataka kulipa nyumba, anaona wacha nikimbilie mtu fulani hapa anipatie pesa nimdanganye, uko na visa fake hapa umewekea watu. Now we are here to tell Kenyans the truth. Sisi tunajua kuziangalia saa hii. We can tell the fake document. Mwingine hata unaenda kuangalia anakwambia this visa does not exist. Eh? I'm not here for show off. I'm not here for business. I'm here because I need to help Kenyans. Mimi najua kupigwa nitapigwa vita mingi. Mimi najua kuchoma nitachoma beti mingi. Najua maagent wengi watanichukia. Lakini mkitaka tufanye kazi mzuri, we can do a very good and clean job. Hiyo pesa ndio unasikiaga wewe unajifanya ni agent. Unasikia mtoto wako amerwara, amegojeka kwa shiako. Unasikia mama yenu ako na ugonjwa ya sukari na huko ama ya dufia. Unasikia baba yenu ako na, ni kwa sababu wewe Wakenya, kilio ya Wakenya ndio inafanya familia yenu iumie. Kienda na huko unasikia umegongana na gari umevunjika mguu. Let me tell you, whatever you do to someone on this earth, you must pay before you enter to the grave. Of earth, you pay on this earth. You don't go with it heaven. Quick money, and which is blood money, won't leave you alone. You will always suffer. You will always suffer. Let us not be greedy. Kenyans, don't be overexcited. You forget even to see what you are signing. And I repeat, signing of a letter, that mean nothing. Hiyo isikufanye uende kuanza kuuza shamba yenu ati ili ukuje Qatar, uende mkauze ng'ombe yenu na kuja huko kwa sababu umesaini offer letter ya mtu ambaye amegojea hapo, ameweka kitubu hapo, aende akakule pesa yako, aende akalipe landlord, ama aende akapeleka watoto wako na huko mwanange amepost status akiwa yeye wanakula nyama choma, na nyinyi kwenu mlilala njaa kwa sababu ya mtu kama huyo, kwa sababu ulisaini offer letter. What is offer letter? What is offer letter? Lakini na nyinyi wa Kenya, kama mnajua mko serious unataka job, usitolewe visa alafu unaenda alafu unakataa kutoa pesa ikitoka. Sasa hiyo ndio shida ingine. 50-50. Tuangaliane, tusaidiane. Heshima si utumwa, ni heshimu, ni kuheshimu. Heshimu biashara yako, na wewe biashara yako, na wewe ufanye kazi, wewe mwenye biashara heshimu wateja wako. Ha? Hizi kazi job za quick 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 quick, we go we come here. Mtu unampatia ati una sign offer letter, unadhani utapata job kesho kwa sababu ulilipa pesa. Wakenya mtaumizwa, na mimi sitachoka kusema hivyo. Sitachoka kusema hivyo. Na nimewaambia watu wanaenda wanafungua ka, remember what I told you guys. Nikikutuma kwa Mary ama nikutume kwa Mora ama nikutume kwa nani, usienda ukifika hapo kwa stairs upatane na mtu hapo, na already mimi Mimi niko on public, mtu amesikia nikisema nitatumana kwa Mary, ataenda kugojea hapo kwa stairs, akuchukue, akudanganye mimi nafanyaga na hii kampuni, aende akupeleke huko akupatie makaratasi, kwa sababu we hujui, utaenda kuumia. And let me tell you, nasema hivyo nikijua Kenya ninasema watu wengi wamekuja. Mtu anaenda akifika huko hataki kupigia Mary. Akienda huko anapatana na mtu mwingine, anaenda anaanza kwa sababu amesaini huko analipa mpaka registration. Alafu kikiumana ananiambia ulinituma kwa Mary. Iko wapi receipt? My friend, kuna receipt zinakuwaga fake. Hiyo ni Nairobi. Nairobi. Mtu anaweza kuja na fake nini, na ajue huyu anatoaga nini inakaa hivi. Ataenda fake the same Aljamana agency. The same receipt. Na ako hapo tu karibu. Nairobi is a business area and it is a Nairobi. Ataenda kupatia receipt. Mimi napiga Mary, Mary, hii receipt ni ya kwenu. Huyu mtu alipeana ni nani? Alikuja kwa nani? Kwa sababu unaona imeandikwa Aljamana. Let us, mimi nikikwambia Mary, enda hata kama mdosi wake ako huko ama kama ni nani, ukifika hapo make sure umepigia Mary, umeonana na Mary, kwa sababu mimi huyo ndiye ninajua. Hiyo ndio mimi ninajua. Nikikwambia kwa Moraa, enda ukifika hapo, uache kuchukuliwa na mtu hapo. Pigia Moraa umwambie Moraa, nimekuja, nimetumwa hapa. Lakini wewe unakifika hapo unakuwa over excited, unasahau venye Njau wa Qatar alisema, mark my words, if I say something, do it. Follow what I say because I know. Nairobi kuna wakora wengi. Nairobi kuna wakora wengi. Kwa sababu huko lazima usurvive and they will survive with you. Wanaona huko kama mtu kametoka ushago. And let me tell you, hata wadosi hukonua hiyo Nairobi. Wewe si wewe utakuwa wa kwanza. Follow strategies. Don't go in an examination room with your own answers and questions. You will fail because you utapata vitu ni different. Too much. Susan Ndongo. Susan Ndongo. There is too much fake visa. There is too much fake visa. Fake visa. Wacha nikwambie venye kunaendaga. Saa hii mimi nikitaka mtihani ya Kenya niko na B plus. Labda nilikuwa nimeshika W. Kuchukua nini yako, kuchukua nini ya mtu mwenye alikuwaga na B plus. Kuna venye unafanyaga na kompyuta, unaenda unawekelea karatasi tu, unafunika hako kajina, unawekelea jina yako kwa hiyo, unafunika hiyo, unafunika nini, unawekelea kitu kingine, alafu unatoa inakuja ni kama original. Lakini original iko wapi? Ni yenye mumefunika. Too much fake things. Huh? Mwenye unapigia simu wacha kunipigia. So usinione ati ni kenye ninasema udhani ati mimi sijui kenye ninasema. Fake visa, mimi nitakuja nitafute visa nyingine yenye nilikuwaga nimetumiwa. Nafunika tu hiyo jina. Eh? Ati kama vitu fake ziko. Sasa sijui nani huyo anapiga simu. Kila hapa akipiga simu na anaona ninamkata simu. Mbona anapiga tena na tena? Mbona upige simu mara hiyo yote na unaona ninakukata simu? Tuko sawa? Kwa hivyo vitu fake ziko.
Tu fake siko. Hata mimi sasa ukitaka nikupee fake visa nitakupea. But mimi ukinitumia, hata mwenye ako huku Qatar saa hii akinitumia visa yake, visa namba ama passport number ama ID number yenye mwenye ako tu huku Qatar, nitaona tu ako huku. Usienda kudanganywa ati umetolewa visa na ni ya kwenda Qatar, nitumie nione. Sasa watachange strategies kwa sababu wanajua hivyo. Wataanza kuambia sasa Saudi, kwa sababu sijui kuangalia Saudi Arabia ama za Dubai. My friend, ni mtu amenifanya nikasirike. Amepiga simu mara ya kwanza nikakata, ya pili nikakata, ya tatu nikakata, anapiga mpaka mara ya nne. You have to be smart ujue why is he cutting. Susan Ndungu, last question. How can you differentiate a fake and original visa kindly? Haya. Sasa kama saa hii unitumie visa, hata uipige picha, sasa sijui nitakuelezea aje. Visa, sana sana visa ya Qatar, visa ya Qatar unaweza ona, unaweza jua kitu hata kuja kuangalia tu kwa nini kwa simu itakuambia visa fake. Lakini visa zingine kuiangalia tu hivi mpaka karatasi yake, mpaka mimi ukinitumia tu mimi naweza kuambia. Yaani sijui venye nitakuelezea, lakini mimi kuiona nitajua hii ni fake kama hii ni original. Niko na moja sisi yangu walitumiwa wakamkula pesa, nikatumia kesho uniambie kama iko. Hata tu masaa hii tukiwa live nikuangalilie. Tu masaa hii nikuambie kama iko, kama ni ya Qatar nikuambie. What time is convenient to call to get direct? Mary Jaden. Let me tell you. Sasa ni saa ngapi? Mimi kama sawa, wacha niwaambie. Only Friday usiwe unanipigia simu. Lakini hizi siku zingine zote muwe mnanipigia simu from 4 o'clock, saa 10 za jioni mpaka saa 1 hapo, ama saa 2 ama saa 3, mpaka kuanzia saa 10 mpaka saa 3. Lakini Friday msiwahi piga simu, mimi nakuwaga busy sana. Alafu the reason why nasema hivyo kwa sababu hiyo masaa zingine huwaga nimelala na silalangi kwa nyumba peke yangu. Ukipiga simu itaamsha wengine. Sasa ukipiga simu sitatoka nje alafu ama nichukue kwa blanketi. Hello, mambo. Mtu mwenye ako na ruhusa ya kunipigia simu anytime ni bibi yangu tu. Lakini hao wengine kwa sababu conversation ni ya job, lazima tuongee nikiwa na clear thought. Lakini bibi yangu she can call anytime, any day, any minute. Friday she can call me any minute, any time. Mama yangu, baba yangu. Lakini hata za brother yangu huwaga ninakata, namwambia ngoja kidogo nitakupigia. Sababu hiyo tukianza kuongea ni story zingine zetu. Na si asubuhi, ni usiku, ni jioni. Ani Muriuki anauliza kama security ziko. Job ikikuja nitawaambia hiyo ya security, lakini tungojee tumalizane na venye sasa nilikuwa nawaambia. Najua nimeongea, sijaongea mambo hiyo, hata nikioja sijaongea. Sasa naongea aje? Sijaongea, bado nitaongea. Hii video kama umekuja saa hii utaipata YouTube yangu. YouTube yangu ni Njau wa Qatar. Tafadhali enda hapo subscribe. All details utakuwa ukipata hapo. God bless you so much. Ninawapenda sana, tutazidi kusaidiana. Na mimi nimekuja hapa ili msikoniwe tena. Sitaki muumizwe tena, sitaki hizo passport zenu zipotee tena mpaka unaenda kuripoti ati passport yako ilipotea lakini mtu alichukua. Hizi vitu zote nimejaribu kuja kuwasaidia, na kama wewe ni agent unajua unafanya kazi vizuri na unafanya kazi genuine, tunaweza saidiana na wewe vizuri sana, tufanye kazi pamoja. Lakini kama utakubali sheria yangu na ya Wakenya wengine, tufanye kazi pamoja. Kukula pesa ya watu hiyo tumekataa. Kuweka passport za watu wengine hiyo muachane nayo, tushinde ukiwekea mtu. Mtu akisaini offer letter unamwambia ati sasa kila kitu iko sawa, hiyo acha kudanganya Wakenya. Offer letter means nothing. Hiyo hata unaweza kupatia kila mtu offer letter mpaka ufanye interview vitu vingi. Kama kuna job interview unafanya interview.
Iwache kudanganya Wakenya, tukue wazuri. Na nyinyi Wakenya msikuwe watu wa kujifanya mnajua kitu na hamjui. Mgoje muambiwe ili ujue. Kama hujui kitu uliza, ukiuliza utajibiwa. Na mimi nilitengeneza group zangu, naonaga watu wanasaidianaga hapo. You might not see me participating, lakini mimi huwaga najibu kenye naona ni gumu kwa watu. Hizo group zangu huwaga zinasaidiana sana. Unaenda hapo una comment vitu mingi. Lakini niliwaambia kwa hiyo group, wewe ukikuja mtu apost kazi hapo uende ukanyang'anywa kama venye mlifanywa, usiseme ni mimi, sawa? Ha? Na tusikuwe tunaongea mambo ya uongo. Mimi ninawapenda sana. God bless you so much. Have a good night. This video will be on my YouTube and please don't forget to subscribe. That is the only thing you pay me with. Kusubscribe kwa YouTube yangu and to watch, to like and to comment and to share. Until next time, God bless you so much. Kupost nitapost mingi na watu wa Saudi Arabia na watu wenye tulinunua ploti ninawatengenezea group maybe kesho to join hiyo group, lakini sijui tutafanya aje kwa sababu tutakuja watu mpaka wenye hawajanunua ploti. Lakini kama unajua tulinunua ploti, tutafungua group ili tujue venye tutafence hizo ploti zetu, sisi tujijenge na tuendelee kukua na nini, tukue kama chama moja. Sisi tukue kama chama moja ya watu wa Gulf Corner Estate wenye tulinunua ploti. Mnaelewa, mnakumbuka? If you know that you bought a plot on Gulf Corner Estate, nitumie tu hapo wenye mmenunua, nitumie, hata usitumie kitu kingine. Fanya hivi, kama uko na receipt, tuma picha ya receipt. Unajua nikiambia watu watume ati jina ati Gulf Estate ninunua, hapana. Ukituma picha tu ya receipt hivyo tu, nitajua mko wangapi, tu join group yetu, tujue venye tuta fence, kwa sababu hatuwezi nunua plot na tu fence. Hata kama hatuta fence tukiwa huku, tujue venye tutafanya, sijijenge ili tujuane. Hapo vipi? Hiyo ni group yetu. We can go far, we can build estate, we can build a lot, kwa sababu tulinunua ploti, kwa sababu sisi tunajiamini na tunaamini Mungu sana sana, and we know that Kenyans, there is genuine people that can help others. Kama unajua ulinunua ploti, wewe kama uko na receipt yako, tuma kwa Facebook, kwa WhatsApp yangu, tufungue ka group ili mimi ni kuadd mimi personally, lakini siwezi kufungua group ili nianze niambie watu wa join. Hapana. Kama unajua ulinunua, ni tufanye hivyo. Tuma hata usitume pesa, tuma tu ka receipt ya Insight hivyo tu, niambie tutengeneze group yetu, tujijenge, tukue pamoja. Thank you so much. Hii video tuna upload YouTube saa hii, saa hii. Upload haraka juu nimepata ukimaliza. Thank you so much Minbiz. Thank you so much Mrithi wa Muthaiya. Thank you so much. Nataka Mary kwa Mohi. God bless you so much. Ninataka kuongea lakini wacha niende, hata niliacha nguo zangu kwa machine because the love I have for you guys. I have talked for more than 1 hour. Ama nimeongea 1 hour on dot maybe. Bye. YouTube, hii video iko. Thank you.